Kilele kile cha wiki ya wananchi ni tarehe 12 ya mwezi wa 9, ni siku ya Ijumaa. Na Ijumaa kwa lugha ya Kiingereza inaitwa Friday, kwa lugha ya burudani inaitwa Furahi Day. Tegemea una mudi gani Ijumaa. Kama una hela kidogo mfukoni inakuwa yaumul Jumaa. Ehe, kama una hela kidogo nzuri inakuwa Friday, kwamba ni mwisho wa wiki unatakiwa ukapumzike. Lakini kama una hela sana inakuwa Furahi Day, yani wewe unakwenda kufurahi.
Furahi Day.
Kwa hiyo sisi kwenye haya maeneo matatu, Ijumaa ya tarehe 12 pale Benjamin Mkapa ni Furahi Day, kwa sababu tunakwenda kwenye kilele, kwenye sikukuu, kwenye tamasha kubwa la kimpira barani Afrika.
Furahi Day.
Mwaka jana tulifanya tamasha kubwa in terms of standard ya tamasha lenyewe, branding yake, matukio ambayo yalikuwa mule ndani, performance za wasanii, zile kwichi kwichi zile za DJ Ali B, DJ Mami, yes, performance bora kabisa iliyoletwa na kina
Ali Benga. Umemtaja DJ Mami? DJ Mami mtaje tena kwanza.
DJ Mami, zile kwichi kwichi za DJ Mami. Huyu mimi najiulizaga hawa ma DJ kina Ali B hawa wakipataga muwasho kwenye mwili shughuli inakuwaga vipi?
Manake kama
Lakini burudani hiyo shekhe, mwaka huu tumewambia waiongeze, waende zaidi ya ubora wao. Kwa sasa hivi ninavyokuambia, Ali B anaandaa playlist bora haijawahi kutokea. Mwaka jana uliona playlist yake.
Niliona.
Mami pia naye anaandaa playlist bora. Tumemwambia safari hii toka tupige muziki yote. Kwa sababu wiki wananchi wanakuja watu wote, wanakuja watoto, wanakuja vijana, wanakuja kina mama, kina baba, wanakuja wazee, kila rika, kila jinsia wanakuja kwenye wiki ya wananchi. Kwa hiyo nataka watu wote wajifeel sehemu ya burudani. Kwa hiyo hiyo ni upande wa entertainment. Tuna orodha pia wasanii bora. Safari hii hatukusanyi wasanii wengi. Tunachukua wasanii bora ambao watakuja kuhakikisha anayelipa kiingilio chake anakuja kupata burudani.
Bora.
La tatu ni shughuli sasa ya kimpira. Tumewalika Bandari kutoka Kenya na wameshathibitisha wanakuja, na naamini utakuwa mchezo ambao umeteka hisia za East Africa, kwa sababu Kenya wanawatuma Bandari, wanawapiga maneno sana kwamba nendeni mkawaharibie Yanga shughuli, lakini sisi tunaamini tuna timu bora na hiyo mechi itakuwa ni mechi ambayo part of pre-season kwa ajili ya kushowcase. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya burudani, yani sio mechi ya kukamiana. Ni mechi ya kushowcase, watu waone burudani.
Burudani.
Lakini upande sasa wa matukio kwenye wiki ya wananchi, tumepanga matukio kuanzia tarehe 1. Kuanzia tarehe 1 tutakuwa na matukio mpaka tarehe 12. Kuna wiki yenyewe ambayo itaanza tarehe 8, lakini kuanzia tarehe 1 tutakuwa na matukio mengi ambayo tunayafanya. Mwaka huu nataka tuonyeshe ubora nje ndani kwenye kila eneo, watu wapate kuenjoy. Sasa kwenye upande wa viingilio ambako watu wengi walikuwa wakiniuliza, tiketi tayari zipo kwenye system. Kama mtu afahamu, tiketi tayari zipo kwenye mfumo. Hatujazindua bado na hatujaanza kelele, ila tiketi zimeanza kununuliwa, huwezi kuamini.
Kweli?
Yes, kwa mfano tuna tiketi za VIP na hapa Lwata ni kitu muikate vizuri. Tuna tiketi za Royal VVIP ambazo ni shilingi 600,000. Kwa wale watu ambao wanatamanigi kuja Benjamin Mkapa na kupata ile experience ya VVIP kule ambako wanakaa mataita, unaelewa, mtu ambaye ulikuwa una hamu siku moja kwamba au unatumiaga message kwamba nawezaje kukaa pale VVIP, nafasi ndio hii, shilingi 600,000 unapata nafasi ya kukaa eneo la VVIP. Faida moja ya VVIP, ukiachilia vitu vyote, wanasema ile ndio eneo la fursa, kwa sababu connection pale inakuwa kubwa, unakutana na watu wakubwa, ma directors, ma CEO, unaelewa, wako kwenye mataasisi mbalimbali, mabosi, unaelewa, wako pale. Kwa hiyo kama una ndoto labda kukutana na bosi fulani, ujue utamkuta kwenye VVIP ya wiki ya wananchi Yanga Day tarehe 12. Tiketi yake ni 600,000. Sasa hiyo faida ninakutajia hiyo ni faida yako. Kuna vitu Yanga watakupa ukilipia hiyo 600,000. Cha kwanza utapata jezi 3 za msimu huu zote utapata. Alafu utapata form 6, yes, form 6 casual tulivaa ile ya hivi ile, utapewa pia. Kutakuwa pia kuna chakula utapewa pale muda wa kupumzika, shughuli za mapema ile mpaka usiku, kwa hiyo utakuwa unakula menu mule ndani. Lakini pia kuna viburudisho mbalimbali, sijui vijuice kidogo, vinini vinini, vote vinapatikana. Alafu kuna treatment ya KVVIP yani.
Yaani kuanzia unavotoka, kuna eneo watu wanachukuliwa, kuna kuwa na king'ora, uwe experience foleni, unakuja mpaka unaingia Benjamin Mkapa. Hiyo ni shilingi 600,000. Mwananchi, namba za simu ziko hapo chini, Director William Shemoka ataziweka. Tafadhali sana piga hizo namba sasa. Tiketi zimebakia chache la ile eneo.
Za VVIP.
Toka tumetangaza, yes, zimebakia tiketi 10 tu kwa taarifa ambayo nimeiona siku ya leo. Kwa hiyo wahi, wahi, wahi unapata taarifa hii, lipia Royal VIP ya shilingi 600,000 kwa unataka 600,000. Lakini tuna Royal moja hapa ya 300,000. Umeelewa, yenyewe ya 300,000. Hii sasa tofauti yake ujue ni nini? Hii unakaa VIPA. Ehe, lakini sasa na wewe pia unapata escort, usafiri upo unaletewa, unapata jezi pia, unapata chakula. Kwa hiyo kama wewe kipato chako kifiki kule kwenda kukaa VVIP, kaa Royal. Na yenyewe tiketi zibakia kama 20 hivi. Watu wameshazichangamkia. Kwa hiyo niwatumie fursa hii kuwaambia Watanzania, huenda ukawa unazunguka na CV yako muda mrefu kutafuta watu, au watu utawapata kwenye VVIP ya wiki ya wananchi. Kwa hiyo wekeza shilingi 600,000 ukutane pale na ma CEO na ma directors mbalimbali. Kwa hiyo hii ni kodi nimeitoa kwa vijana wenzangu wapambanaji ambao mnatafuta maisha, wekeza hapo 600,000 uje ukae VVIP pale ukutane na mabosi kwa ajili tiketi bado 10 tu. Kwa hiyo wahi. Yes, na tiketi za VVIP, tiketi za VIPA sasa ambazo ni shilingi 50,000. Zenyewe pia zimebaki tiketi mpaka sasa hivi nilivyoangalia kwenye mfumo zimebaki tiketi 75. Watu wananunua tiketi, watu wananunua tiketi, hatujatangaza bado, lakini watu wananunua tiketi. Kwa hiyo na wewe ambao unaangalia Yanga TV sasa hivi, tafadhali hapo umeshika simu yako, unayo kadi yako ya N-card nyumbani hapo hapo, lipia kwa njia ya simu, usipate shida. Nenda pale namba 4 lipa bili, nenda malipo ya kimtandao, utakuta pale tiketi za mpira, shuka shuka, utaweka namba yako ya N-card, chagua pale tiketi yako mapema.
VIPB ni shilingi ngapi?
VIPB shilingi 30,000.
30.
Yes, umeelewa eh? Na zenyewe zimeanza kutoka. Wanangu wa mzunguko sasa nyie ni shilingi 5,000.
5,000.
Hiyo tuna tiketi za VIPC shilingi 15,000, alafu ile eneo la orange shilingi 10,000, alafu wanangu wa mzunguko ni shilingi 5,000. Sasa basi niwaambie pia yale matawi yetu ya Yanga yale. Matawi ambayo ya mataasisi. Yanga tuna matawi kwenye taasisi mbalimbali. Tumeweka namba hapo chini. Namba hii ni ya afisa wetu wa idara ya wanachama anaitwa Hamisi Jecha. Ukipiga hiyo namba mtafanya mawasiliano kwenye tawi lenu mkiwa mnataka ticket katika taasisi tu peke yake. Mnataka ticket za VIP, za VV, za VIPA labda tiketi 50. Mnaipiga hiyo namba, anawaletea ticket. Yaani tunakuja hapo mtafanyiwa na kabla huko na picha vizuri kwamba ticket la Yanga labda tawi la Bandari, tawi la TRA, tawi sijui la wapi, wamenunua tiketi 50 za hii ni maalum kwa tiketi za VIPA na VIPB peke yake. Ndio klabu itatoa watumishi wake waje hapo wawaletee tiketi na mpigwe picha. Na kununua haununui wewe. Yaani wewe mna organize, mnaandika majina yenu wote mnaotaka tiketi za VIP za 50,000 50,000. Mkifika tu 25 unampigia simu Bwana Jecha, namba itawekwa pia chini hapo. Ukipiga namba hiyo Jecha ana tiketi anakata yeye, zinawekwa kwenye package nzuri, mnaletewa ofisini kwenu na mnapigwa picha kwamba tawi la Yanga au taasisi fulani imeshanunua tiketi zake. Kwa hiyo safari hii tumeanza kuwa tiketi kwenye matawi. Hata wenyekiti wa matawi pia kwenye matawi yao tiketi za mzunguko zimeanza kununuliwa. Kwa hiyo niwaambie wananchi, tunakwenda kwenye sikukuu yetu. Sikukuu hii inatakiwa tupendeze tukaenjoy. Kupendeza tayari, bado kuenjoy sasa tarehe 12.
Kauli moja nilikuwa namwambia mtu siku hiyo tutashona mioyo. Yaani kama una moyo wako umehisi
Wewe umeona kama umeanza kushtukia slogan yetu. Safari hii tuna kauli mbiu hatari hiyo ndugu yangu. Tutakuja kuitangaza kwa na subira tu. Kwa hiyo tunakwenda type taratibu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuambia wanachama, mashabiki na Watanzania waliokuwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tiketi zimeanza kuuzwa. Tutakuwa na vituo maalum pia mwaka huu, vituo maalum ambavyo tutavibrandi kama Yanga. Unanunua tiketi yako pale, unakuwa umetulia. Hataki mtu wetu ateseke sasa hivi. Ndugu yangu, unajua unakuja kwenye burudani, unakuja kwenye mechi.
Raha zinaanzia kwenye kukata tiketi.
Yaani hutaki kuteseka. Wewe unakuja kupata burudani, kwa nini uteseke? Imagine unakuja kwenye mechi, unakuja kumwangalia Lassine Kouma, unakuja kumwangalia Profesa Pacome Zouzoua. Sio Pacome wa namba 26, Pacome wa namba 10.
10.
Umeelewa bwana? Unakuja kumwangalia Mohamed Ustadh Dumbia.
Unakuja kumwangalia Musa Bala Conte, unakuja kumwangalia Andy Bobwa Boyeli.
Tembo.
Tembo. Mwanadamu pekee ambaye
Basi,
utamu mimi hapa ndugu zanguni. Sababu wewe uje kushoto kama kulia ujue. Anapopiga huku na anapopiga huku. Unakuja kumuona hapa sasa hivi timu imeenea shehe wangu, unakuja kumkuta Maxi Mpia aliyechangamka, huyu kachangamka kweli kweli wa next season. Wa moto yeye kutokea kama tumemsajili upya.
Tutamaliza mate haya.
Wewe unakaaje nyumbani siku hiyo burudani inakuja kuonekana. Alafu kuna surprise kibao tumeziandaa. Kwa kudokeza tu kidogo tukio ambalo tulikuwa tulitangaza siku za mbele. Safari hii katika wahudhuriaji watakaohudhuria uwanjani kuna mhudhuriaji huyu namba ya bahati ambaye huyo sasa shekhe atapata zawadi. Zawadi gani nitakuja kuitangaza. Kwa hiyo kaa tiketi yako, kwenye tiketi zako humo humo kuna namba ya bahati.
Kuna namba ya bahati
ambayo tutaitangaza pale uwanjani. Hatujui utashinda nini. Hatujui utashinda, lakini utashinda kitu cha maana cha kihistoria. Hii ni package mpya tumeiongeza kwenye event ya wiki ya wananchi. Kwa hiyo wahi kana tiketi, pengine huyo mshindi yuko kwenye tiketi za mwanzo mwanzo, wewe kata siku ya mwisho tiketi umechelewa. Kwa hiyo tiketi za mwanzo ndio kuna mshindi wetu humo ndani. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, wiki ya wananchi imeshaanza. Na imeanza kwanza kwenye mipango ya tiketi kuziuza. Alafu tutakuja kwenye hamasa zetu zile za mtaa kwa mtaa mpaka tufike mwisho inshallah.
Umeona hivi ninavyosonya hivi?
Yeah.
Tutakuja kumaliza mate. Kila muda yasonya Pacome, Doumbia, nitamaliza mate Alwatan bana. Huyu unafuatilia Yanga TV, mimi ni Alwatan Abdulaziz, behind the MIC na behind the camera ni William Hazen Shemuka. Hakikisha una subscribe kupata habari kede kede kama hizi na sahihi zinazohusu Yanga.